We had a dream. Tulikuwa na dream ya kuchange family yetu. Tulikuwa na dream ya kuchange everything. But sad, alikufa. Mungu aliamua kumchukua. I don't know kama ni Mungu ama ni shetani. Aliamua kuzima ile dream yenye tulikuwa nayo. Mi na brother yangu tulikuwa wadogo, brother yangu ndiye alikuwa mkubwa, mi ndio nilimfuata. Hatukulelewa life poa, like si ati ni kupenda kwa family yetu, hawakutulea hiyo life poa, but ni umaskini. Family yetu hawakuwa wanajiweza. So vile tuligrow na brother yangu, hatukupenda sana hiyo maisha yenye tulilelewa, like hatukupenda at all. Like brother yangu tulikuwa tunapendana sana na brother yangu. Na mind you tunafuatana, yeye ndiye alikuwa mkubwa, mimi ndio mfuata. Na hao watoto wanafuatana, mnajua mara mingi hufight. But me and my brother tulipendana ile kabisa. Kila kitu tulikuwa tunafanya pamoja, tuligrow ka twins. So my brother alikuwa ananiambia, "Mercy, one day tutachange life yetu. Siku moja mama yetu hataenda kulimia watu vibarua ndio tukule. Tutamweka tu life poa. Ngoja tu nimalize kusoma." Alikuwa sana na dream ya kukuja Nairobi. Sisi tulilelewa ushago, kwa mashamba ndani. So sijui alitoanga wapi story, alikuwa anajua once tumefika Nairobi, life yetu imechange completely. Hivyo ndio alikuwa ananiambia. Ni kama mtu mwenye ako Kenya sahii ako na dream ya kwenda majuu, akijua atafika majuu, life yake itachange, yeah. Hivyo ndio tulikuwa na brother yangu, like alikuwa ananikumbushanga kila siku, "Mercy, tukimaliza tu shule hivi," juu yeye ndiye alikuwa mkubwa wangu, "nikishamaliza hivi, nikienda Nairobi, nijipange nitakuja nikuchukue." Yani okay, hakukuwa mdogo but alikuwa ashaelewa life. Alikuwa ananiambia akifika Nairobi, afanye kazi, akuwe na nyumba yake. "Nitakukujia Mercy, twende tuishi Nairobi. Hatutakuwa tunapika na kuni." Oh my God. Hatutakuwa tunaendea maji mtoni. So I think kuna mtu alikuwa ashapea brother yangu story hiyo side ingine ya life vile inakaa. Na mimi nilikuanga excited, yani nilikuanga nafurahi kila saa tukiwa na brother yangu, namkumbusha story ya Nairobi, namkumbusha, "Aki usisahau, aki ukienda Nairobi usinisahau." Yani nilikuwa nataka kila saa tukiwa pamoja tu tuongee tu hiyo story. Vile tutakuja Nairobi, vile tutarudi kwetu tujenge nyumba kubwa kama nyumba ingine tulikuwa tunaona ya jirani. Vile tutaweka mama yetu life poa. Tujenge nyumba ya mawe ndio isichomeke, kwa sababu nyumba zetu zilichomeka, zilikuwa wanajenga, zilichomeka tatu. So hiyo ndio kitu ilikuwa inatutraumatize. Like tulikuwa tunatamani vile tutachange life ya hiyo family. But sad, brother yangu alikufa kama hatujafika kufanya vile tulikuwa tumeplan. Kama hajamaliza shule, akuje Nairobi, arudi Kisii anichukue tukuje Nairobi tufanye kazi, tuchange life ya family yetu, tuchange mama yetu life, tumjengee ile nyumba kubwa yenye tulikuwa tunatamani, ndio nyumba yetu isichomeke tena. Yeah, alikufa. So life yetu ilikuwa hivi. Sisi tulilelewa na both parents, tulikuwa na baba yetu na mama yetu. But baba yetu hakukuwa anaishi nyumbani.
Yeah, alikuwa kitambo vile wababa walikuwa wanaenda kazi, wanaacha mabibi zao nyumbani wakilea watoto. So vile baba yetu hayuko ile kitambo hakukuwa na simu or something. Alikuwa anaenda, angeenda akae hata 6 months kama hajarudi nyumbani, ndiye arudi. So huku nyumbani tuko, mama yetu alikuwa na sisi tulikuwa watoto wanne hiyo time. Actually tulikuwa watano. Eh, sasa unaona mama yetu si ati ni mtu alikuwa amesoma ako na kazi, hatukukuwa na shamba kubwa mahali angelima at least apate food. Hapana. Mama yetu alikuwa anafanya vibarua ndio tuweze kukula, ndio tuweze kuenda hata shule. So maisha ilikuwa ngumu, yaani wacha tu niseme ilikuwa ngumu. Sasa vile tumekuwa hivo, nyumba yetu ya kwanza ikachomeka. From nowhere. Imagine na hiyo kustruggle yote, hatuna like baba yetu alienda hajai rudi, nyumba ikachomeka. After nyumba kuchomeka, hatuna mahali kwingine pa kwenda, tulikuwa tuna hiyo nyumba moja hivi peke yake. Ikashika moto, ikachomeka na kila kitu ndani, like vitu zetu zote zikachomekea ndani. Mama yetu amebaki, hana kitu yeyote. Ilibidi akaenda kwa uncle yangu, brother ya babangu. Akatuchukua, akatupea kajikoni mahali tukakaa. So kukaa hapo maisha ilikuwa ngumu. Yaani nilikuwa mdogo lakini nakumbuka ile sadness yenye ilikuwa kwa uso ya mamangu. Eh? Sasa you can imagine huyu mama alikuwa anafikiria nini ndani yake. Mzee wake hajai rudi. Tuko huku kukula ni shida. Eh? Tunafaa kuenda shule. Like it was hard. Vile tumeendelea kukaa hapo, mamangu alikuwa very hardworking hadi wa leo hii. My two parents bado wako alive. Akaendelea kulima hizo vibarua, akajaribu, akajaribu mpaka akapata pesa. Akabuild nyumba ingine, haikukuwa nyumba kubwa, lakini kadogo. Eh, afadhali kale kenye utasema hapa ni kwangu, hapa ni kwetu. Akabuild hiyo nyumba tena, tukahama. But kwa zile siku zenye tulikaa pale, hatukukuwa hata na nguo ya kuchange, uniform zetu zilichomekea ndani, so hatukuenda shule. Tulikaa home karibu hata 6 months. Iliisha hatuendi shule. Tuko tu tuna hope baba yetu atatokezea siku moja akuje aone vile kulienda. Maybe atununulie nguo, abuild nyumba, turudi shule. Baba yetu hakurudi. So mamangu akatry, akatry, akabuild kanyumba kingine. Sa hiyo mabrothers wa babangu wako hapo. Oh God, it's okay. Vile amebuild hii nyumba ingine, sasa tukahama, at least tumekuwa na kwetu tena tukafurahia, tukarudi kwetu. Kutoka hapo tena mama yetu akaendelea kustruggle, akajaribu akaturudisha shule. Tukaendelea kusoma. Hiyo ndio maisha yenye tulikuwa tunaangalianga na brother yangu. At least si tulikuwa wakubwa. He, ilikuwa hard. Sa hiyo tuko watoto, hakuna kitu yenye tunaweza saidia mama yetu. Ilifika to an extent, like ilifika point, tungesikia kuna kibarua mahali, tunabebana na brother yangu. Tunaenda tunawasaidia kulima, at least ikifika hiyo masaa, tunapatiwa hata so. Yaani tulikuwa tunajaribu, ndio tuone mama yetu pia ako happy. At least tulikuwa, yani tumsaidie, aone kuna help, kuna mtu anamhelp. Since mzee wake hajarudi ile time hakukuwa na simu yenye wange communicate. So yeah, tuliendelea tu kujaribu. Akabuild tukarudi kwetu, akajaribu tukarudi shuleni. Vile tumerudi shule, kwa bahati mzuri baba yetu akarudi home.